Zaidi ya magari 100 yamenaswa leo katika operesheni ya kukagua magari katika kaunti ya Uasin Gishu kama njia mojawapo za kuimarisha usalama barabarani katika msimu huu wa Krismasi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi kutoka Uasin Gishu.
Vizuizi kadhaa viliwekwa katika maeneo tofauti katika barabara kuu za kuingia mjini Eldoret, huku operesheni kuu ikifanywa katika eneo la Cheptiret, barabara kuu ya kuelekea Nairobi. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali walishirikiana.
Mtu anaharakisha kufika mahali anataka kwenda, anaenda na speed ambaye hawezi control gari. Na kama wewe iko na haraka, toka mapema ndio ufike mapema mahali unaenda.
Magari ya kibinafsi ya kubeba mizigo pamoja na yale ya uchukuzi wa umma yalikaguliwa, huku waliopatikana na hatia wakichukuliwa hatua mara moja.
So tukikupata kama leo, unaona magari tumeweka huko wengi, tumeng'oa number plates, sababu magari hairuhusiwi, ni mbovu kwa barabara.
Operesheni hizi zinaendeshwa na maafisa wa polisi katika maeneo tofauti nchini baada ya mamlaka ya NTSA kubaini kwamba idadi ya ajali mwaka huu imezidi ile ya mwaka jana.
Do not drink and drive. We will not tire to say this. Behave responsibly on the road. Let us save the lives of our people. There's nothing more painful than losing our people. I mean, it's God's wish that we are all here. That's why He has created us and put all of us here.
Wakati huo huo, madereva zaidi ya 200 wa magari ya uchukuzi wa umma na wenye yale ya kibinafsi walipewa mafunzo ya kuimarisha usalama barabarani.
Tuangalie wenzetu pedestrians na wale watu wako Christmas, tusikimbie.
When we are on the road, we are taking care of other people and ourselves.
Aidha, walifunzwa namna ya kutoa huduma ya kwanza endapo ajali itatokea. Gabriel Kudaka, NTV.